Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama alhamdulillah rabbil alamin. Basi hapa tunazungumza shekhe wetu maalim Ustaz Abdallah bin Abubakar bin Abdallah Bakathir, Mwenyezi Mungu amrahamu. Huyu mmoja katika mashekhe tulikuwa nao Zanzibar, na alikuwa ni mwalimu maarufu akisomesha katika Qurani katika vyuo vya Zanzibar. Bila kumgusa Shekhe Abdallah Bakathiri, kwanza tuwazungumze hawa wazee wake, baba yake na babu yake. Anatoka katika migongo ya wanazuoni wakubwa kubwa sana. Baba yake Sayyid Abubakar bin Abdallah Bakathiri alikuwa mwanazuoni mkubwa sana, na baba yake Sayyid Abdallah Bakathiri vile vile huyu alikuwa ni mwanazuoni mkubwa kubwa sana. Inasemekana huyu Sayyid Abubakar Bakathir basi mpaka ile British resident kwa Zanzibar walikuwa wakimpa respect, walikuwa wakimwogopa kwa elimu alikuwa nayo. Alipoa saa akiitwa Saa Bakathir. Saa Bakathir, zama watu walivyokuwa na elimu hawa walitikisa kwa elimu zao, sio kwa silaha au kwa sababu wana mali, lakini elimu walikuwa nazo walipata respect namna hiyo. Na baba yake Sayyid Abdallah Bakathir, huyu mwanazuoni mkubwa sana, huyu mwanazuoni ambaye alisoma mzaliwa Lamu Kenya, na alisoma kwao Kenya, halafu tena kina sehemu za Saudia kenda kusoma elimu yake, akachukua kwa wanazuoni mbalimbali. Alipochukua elimu yake kumaliza Saudia, kabla zake tena Lamu, na akaona anataka kuchota elimu zaidi, basi wanazuoni wanatueleza kwamba huyu mwanazuoni aliswali moja katika sala Rasul sallallahu alaihi wasallam kutaka kutawasil, amjue mwanazuoni gani atamsomesha. Basi akaswali hiyo salati Rasul, akaja kumjua kwamba mwanazuoni, akaambiwa nenda Zanzibar kwa Sayyid Ahmad bin Abubakar Bismeti. Huyu alikuwa mwanazuoni mkubwa sana, na akafunga safari hiyo akaenda zake Zanzibar. Na alipokwenda Zanzibar, wanasemekana wanazuoni wanatueleza kwamba anakwenda msikiti wa Malindi akamkuta Sayyid Ahmad bin Abubakar Bismeti yuko mlangoni anamsubiri. Zama karama alikuwa namna hao, alikuwa namna alikuwa na makarama. Huyu alikuwa mwanafunzi wa Sayyid Ahmad Bismeti, na vile vile alikuwa namna alivyokuwepo, alikuwa marafiki kwa miaka na miaka, chanda na pete walikaa pamoja. Alichota elimu kubwa sana huyu mwanazuoni huyu na sisi yake mbali, lakini hapa tunazungumza Maalim Bakathiri mwanazuoni huyu ambaye alitusomesha sisi katika Quran School Zanzibar maarufu Sheikh huyu, na alikuwa mpendwa kwa watu, watu wakimpenda sana, na alikuwa habagui watu, na alikuwa akiwapenda watu wanafunzi wake akiwasomesha. Na subhanallah, mmoja katika mwalimu ambaye alikuwa hajiachii mwenyewe, utamkuta manukato yake anaweza kukuamkia popote ulipo, unakuta manukato yake yamemkia Mwalimu Bakathiri. Alikuwa mcheshi kwa watu sana, na watu wakimpenda akisomesha Qurani. Hata mimi nilisoma kwake, nilipata elimu kwake vile vile, sikumaliza lakini nilichota kwake vile vile. Kwa hivyo huyu maalim tunamzungumza, alikuwa msomeshaji wa Qurani na vile vile muasisi wa chuo pale Bakathiri Kutani, akakiendeleza, na sasa hivi tunasikia kwamba chuo kimemalizika ghorofa mbili ghorofa tatu mashallah. Kwa hivyo mwalimu huyu, mwalimu wetu huwezi kusahau fadhila zake, tunamtaja kwa kheri. Hata alikuja hapa Omani tukaenda kumwamkia, akafurahi sana mwenyewe, akasema wanafunzi wangu wamekuja kuniamkia. Alifurahi sana na akatujua kwa majina, akatuita miaka na miaka, mimi karibu miaka 20 kwa sijamuona, lakini kajiita kwa jina la babangu, wadhifa wangu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amrahamu. Kwa hivyo tunataja Mwenyezi Mungu arahamu, ajalie kila kheri, yeye ndiye alotangulia. Amin, amin, amin.